Na ukifanya maskhara utakosa muda wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ushakosa kwa sababu ya mtandao. Utakuta utakosa muda wa kusoma Qur'ani, mara nyingine unachelewa mpaka sala, shauri ya mitandao, kwa sababu ukiingia kwenye hayo mambo ya TikTok na YouTube na mengineyo, unaperuzi mpaka saa 7 za usiku hujalala. Alfajiri utawezaje kuamka wewe? Sasa simu tu peke yake imekupeleka hapo, hujafika kwenye malaptop, hujafika sijui kwenye mawhatsapp huko, maanake mpaka simu kuzivumilia imekuwa shida. Simu zile hatuzivumilii, simu hazivumiliwi, mpaka imamu anafanya kukumbusha, jamani, zimeni simu zenu, na mtu bado simu ile haizimi. Kuna msikiti mmoja imamu mpaka katangaza, jamani, nyosheni safu alafu zimeni simu zenu. Simu ya mtu ikiita, tunaacha swala, tunakupiga, tunakukung'uta. Hapo ndo kidogo watu wameelewa. Mtu anafanya kuangalia, ndugu yangu imezima. Sasa mtu mmoja wako sijida, ikaanza kuiza ile bring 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 bring, kumbe hakuizima. Alisubiri watu wamalize swala, alinyanyuka pale na kutembea juu ya viuno vya kujisalimisha na janga lile. Simu hizi pressure zimekuwa nyingi kwa kweli. Simu zinasaidia mawasiliano kwa njia njema, lakini tunazitumia vibaya, na kila mmoja anazo njia zake, anajua anafanya nini kufanya yale mambo ambayo Allah huwa hayaridhii katika mitandao hii. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili itakiwa ujirekebishe. Wale ambao wana simu za vitochi, wallahi roho zao na macho yao yamesalimika. Huku mtaani watu wamejitahidi kuhifadhi macho, lakini simu zinatuchukua. Na siku wewe simu yako ikiisha chaji, unakosa hata haya. Unaingia nyumba ya mtu, cha mwanzo, shehe, kuna chaji pale, huna hata aibu. Kuwa na viwango na heshima basi, ushachanganyikiwa. Ya reti imani zetu tungekuwa tunazifikiria hivyo, tungekuwa mbali sana. Lakini yamekuja madubwana, makorokoro yanatushughulisha kiama. Bwana, aisee, simu hii itazima chaji sasa hivi rafiki yangu, watu watanitafuta hatonipata. Wakupate wa nini? Yaani umeona kama maisha yako yapo kwenye simu, utafikiri operator muda wote, halo halo halo. Msiniseme mimi kwamba yeye ana simu ngapi? 1 2 3 4 5. Hii ni connection ya ofisi, na mimi nakuja mhadhara, ilikuwa nziache kule kule. Hizi hapa, lete shekhe, zilete. Na kuuliza swali, aya hizi simu zote hizi ndo utaangalia internet zote hizi? Moja haitoshi? Moja inatosha ukiangalia kama ndo mwangaliaji, lakini hizi tu ni kwa sababu ya shughuli na kupokea watu. Sasa darsa ni muhimu, lakini itakiwa zibakie kule kule ofisini ili zifanye kazi na khidma ya umma, lakini tunavitumia sisi sio hivyo, sio hivyo kabisa. Yaani kwa siku masaa 6 7 unacheza na simu, kila application utakaoone mbabe lazima uipate, kila ulimwengu lazima uingie. Ikija sijui Twitter, sijui Tango, sijui WhatsApp, kila moja we uko nayo, na vitu unavyovipata sio vitu salama. Juzi nilikuwa pale nyumbani kwangu, wala sisemi kwa ubaya. Sasa tunapata chakula, kuna makameramani wetu pale. Sasa mmoja yuko nyuma yangu hapa. Sasa nikajisikia kumnong'ona kitu, nikamwambia Sheikh, tule basi. Akafanya hivi, naangalia status hizi status.
Umeshavaa vizuri. Ni kwamba al-ithmu ma haqa fi nafsi, dhambi ni ile inaumiza kifuani na unachukia watu wakikuona, na dhambi pale. Na simu yako ina dhambi, kama haina dhambi, tuje huko kwenye gala tuone shughuli hiyo, tuone shughuli. Ufungwe mlango pale, jamani, simu hizi zinachambuliwa. Na siku hizi nikwambieni tu, teknolojia iko juu. Hata vile vitu unavyoviwochi vitizama, inaonekana fulani kaangalia kitu fulani. Tuambiane kabisa, usione ukiangalia umemaliza. Wenye vitu vyao wakizama mle, inaonekana na fulani naye kaangalia. Alafu watu kujiona wema, mtu anaangalia mpaka mambo ya haramu na anakosoa. Utakuta atatizama music ya wana Dar es Salaam, alafu ataandika muogopeni Allah, kukatika katika viuno, angalia unavyomkumbatia mwanamke. Ashajisahau, maanake wanaangalia bila insafu. Na mwingine anamjibu, wewe ustazi naye mnafiki, umefuata nini huko? Si mnafiki kweli? Ni kwamba naye alikuwa akiangalia. Ndio haya tunayosemaga katika mimbari. Shekhe anakuja, inna lillah, wanawake wanaenda nusu uchi, yani unaona mpaka nguo ya ndani ile mistari inaonekana. Shekhe, umeona wapi? Na wewe umeona. Sasa unakuja kutusimulia msikiti wako Mama Chuchu, usiusahau. Zamani za kale kuna shekhe mmoja alikuwepo pale akazungumzia kaburi mpaka tukaogofya, wallahi moto kaburi, yani ataka kuondoka na ile mimbari, yani Waislamu. Basi wallahi alikuwa na masimu kama yale ya Philips yale yenye kidole, lile simu likaanza kutia mziki, alaba ala ala alaba. Alipata tabu kila kizima ndo alaba. Alifedheheka. Waislamu hizi simu kujiseti alaba alaba. Umeona mzee mmoja kumsaidia, shehe, nenda kaongeza simu bwana. Kwani alirudi pale mimbarini? Tumekaa tumeshangaa, atarudi. Afedheheka. Yani watu walikuwa wanaweka mpaka music, bolingo, bongo flava. Vijana wengi utamwona ameweka headphone, unafikiri anasikiza Qur'ani, muziki. Kuna shekhe mmoja analalamikia, anasema mke wake sijui ni mke wa sampuli gani. Wakitizama hizo TikTok zao, ukiimbwa muziki hata kama umetungwa Marekani lazima aendeleze kuimba, kwamba muziki yote anaijua. Mitihani mikubwa hii. Kwa hiyo Allah Allah, tumcheni Allah sisi kama Waislamu, tutumie simu, tutumie TV, tutumie laptop kudownload Qur'ani, kudownload vitabu, lakini pia yalokuwa machafu tuyafungie macho, hatuna ruhusa. Manake watengenezaji sijui wamelenga nini, lakini tumeyakwepa mambo. Allah wetu akatuambia tuinamishe macho. Hivi sasa dunia imekuja mpaka ndani ya nyumba yako, na ukijua mitandao leo imetuvuruga kwa sababu ni vitu vinavutia. Unakuta watu wamekaa ndani ya nyumba, utafikiri hamna mtu. Unamkuta mtoto kimenyanyua mguu juu kule kina simu tu kinaangalia katuni katuni, Unamkuta baba naye anashuka shuka na message, mtu anakenua tu, mama naye ndio hivi anaandaa chakula mara kimedondoka, yani haieleweki. Njoo ule mtu anakula na huko anatizama namna kama hii. Yani tumekuwa mazuzu wa mitandao kama hii. Wahati fi kulli haqqin haqqa, basi chakula ni ibada, kipe haki yake kwanza. Chakula kipe haki yake. Amka, fanya adhkari zako. Umepigiwa simu pia ukiwa kwenye ibada. Mimi mara nyingine wale ambao wanashuhudia kunipigiaga simu, ananipigia simu, naomba kuzungumza na shekhe, wallahi anaambia anafanya adhkari, subiri amalize adhkari zake, kwa sababu hizi adhkari ndo zitakaonipa hizo pesa, sio yule kunipigia simu. Na kama ni riziki atanipigia tu, atanitafuta tu. Hizi simu hizi karibia kila saa zinaita hizi, Na hata zingine Sheikh Hamisi unazijua nimeziacha kule nyumbani, lakini kwa dhikri ya darsa nimeziwacha. Nije kuzungumza na Allah kwanza, nije kuzungumza na Allah, na Allah hakutupi, Allah hakutupi. Mtu anayeacha jambo lake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa lilokuwepo bora. Nikuulizeni kitu kimoja, na hii ni kwa ajili ya kuhamasisha. Mimi nimekimbia kidogo kule, kuna wateja kama wote wamejaa pale, nikakimbia mbio nije kufanya dawa iliyokuwa safi. Nitaka kuja kuzungumzia ukubwa wake Allah. Nitaka mwisho nikazungumzia athari za mitandao, yapo yanayokuingia kwamba hapa kweli nilizidi, hapa kweli nirudi nyuma, lakini hapa mtanipa shilingi ngapi? Semeni wenyewe, sitopewa chochote. Lakini wakati, kwa sababu ni kazi ya Allah, amba simu ya Vodacom, kwa sababu ni kazi ya Allah, nafika kama hapa, nafika sehemu kama hii nyingine hiyo, jazakallah khair, hii nafika hapa, wakati nasali pale, nkatoka pale nje kidogo, mtu mmoja ambia, Shekhe, hebu shika simu hiyo, kuna pesa hapo kidogo. Ambia kuna kajipesa kidogo hapo, nimekupa, nimekurushia. Dakika hizi hizi, mwenye macho makali amerusha 780,000, anasema kijihela kidogo hicho nini? Ah, shekhe wetu bwana, shekhe wetu bwana. Basi unaweza ukakuta ni wale wateja niliowakimbia wale, na kuja kumpata Allah. Anayefanya kazi ya Allah, Allah amtupi. Kwa hiyo hata hii mitandao ukiiacha kwa ajili ya Allah, Allah atakupa kilichokuwa badala. Hii mitandao itukoseshe pepo hii. Na inawezekana wallahi, miongoni mwa maisha magumu uliokuwa nayo ni kumwasi Allah kupitia simu. Zinaa unaipata kwa urahisi, uchafu unaopata kwa urahisi kabisa. Turudini kule kule kwenye asili yetu, tuendelee kuwa madarueshi. Sisi hatuna viigo isipokuwa wale waliokufa, waliokuwa kabla yetu sisi. Mtu mmoja alikuja akawaambia Waislamu, mnyie mmechelewa, mnalalalala msikitini tu, eti mnafungamana na msikiti, wenzenu wana maendeleo makubwa. Akaambia, maendeleo gani? Watu wanaenda mpaka mwezini huko, watu wamestaarabika, wamesoma. Yule bwana akamwambia, kwani bosi na mtumwa wake nani atakiwa amfuate mwenzie? Mtumwa amfuate bosi wake. Sisi ni mabosi wa makhluqatillah. Sisi ndio bosi wa mwezi, sisi ndio bosi wa jua, sisi ndio bosi wa kila kitu. Sisi ni khalifatullah. Kwa hiyo itakiwa humo msikitini tushikamane na amali, vile vitufuate sisi, sio sisi kuvifuata. Ni udhalilifu. Asema kweli mmechoka, umeona wapi? Ambia Mtume kafanya amali. Anasema iqtarabati saatu wa inshaqqa alqamar, mwezi ulishuka ukapasuka, ulimfuata Mtume Muhammad. Sasa nini kujipa tabu kwenda mwezini? So Mtume ndio bwana, mwezi ulimfuata, khalas. Jua lilisimama kwa ajili ya masahaba, kwa ajili ya mitume, khalas kabisa. Dunia ilikuwa ikienda kwa nidhamu zao, upepo ulikuwa ukienda kwa maslahi yao. Kwa hiyo na hizi teknolojia tukisimama kisawasawa kwa Allah zitaenda kwa mujibu wa matakwa yetu sisi, na tutapata mafungu makubwa ya riziki kupitia hizi teknolojia. Kwa mfano sasa hivi hii pesa iliyokuja hapa, zamani si mpaka mtu akutafute akupe, maanake huyu mtu yuko nje ya nchi, huyu hayuko hapa. Ndio ile ile teknolojia nimeachana nayo, nimemkimbilia Allah, kajibu kupitia ile ile teknolojia, wala hutochelewa. Lakini wewe umekomaa nayo tokea asubuhi mpaka jioni, umepata dhambi nyingi na imepuna riziki zako. Huwezi kutizama machafu afu ukaruzukiwa. Hilo halipo. Maneno ya sawa ndo haya, tumcheni Allah na mitandao. Makameramani wanaowasilisha maudhui haya wasiusulishe maudhui mabaya ya kugombanisha watu, na watu wanaotizama machafu katika vioo vya simu na YouTube waache mara moja. Na wanawake nao la mwisho kabisa wasikilize taalimu kutoka kwa waume zao. Lakini sasa hivi taalimu ni TikTok. Mtu mmoja akizungumza maneno Basi humwona kwamba ndo anayaishi yale maneno, akamdharau mumewe. Kwa hiyo leo pia ni kutumiana vifumbo vifumbo tu. Umeona, umeona, isiwe namna kama hii. Kwa hiyo hata wanenaji wameathirika, anataka aone vipande vyake vilivyo trendi, vilivyo trendi. Siku moja hapa nilitoa somo lilianzia mbali msikiti huu, nilitoa somo linasema vijue viungo 99 vya mkeo. Somo lilikuwa zuri, lilikuwa linazungumzia ndoa, na tulikuwa wanaume wa baba, ndoa zitengenezwe. Tukazungumza mwanamke asikae hivi hivi, amshughulishe mumewe katika kwa ajili ya mume wake. Wauni wameiona ile, wameona pale pale tu kwenye katika kiuno pale pale tu, umeelewa habari? Basi wamekata pale, kimezaga watu wote. Sasa mwingine anashumu, mashehe wauni hao, mashehe hatari hatari. Maana yake nini? Meseji nzima yenye maana mmeiacha, mnakimbilia sehemu ya katika viuno. Ndio kutumia vibaya mitandao. Toa darasa nzima hivi, unakusudia fitna hivi, ndio unakusudia fitna. Shehe mwingine katumiwa kipande kama kile, au ndio wanaokumuta wanawake kishenzi kweli kweli, anasema maneno hayo, na nilikuwa nampenda na siwezi kuacha kumpenda. Basi na wewe si uiangalie, mbona wale waumini waliokaa hapa msikitini waliipongeza ile darasa kwa sababu ilianza mwanzo mpaka mwisho. Sasa darasa kama hii ya leo pale sehemu kwenye kuradi radi watu pale, mtu ndo atachukua tu kile kipande apachike na anayoyataka. Kumbe waumini wa hapa wenyewe wameelewa darasa, wanashangaa huko mtaani imewaka. Kwa hiyo pia watu wa mitandao wamwogope Allah, wajue wataulizwa kwa kazi yao. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, waqimis salam.